Josuna oye! Jomigori untie! Jomigori umor! Oil! Erokamano. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hapa ndiyo Suna na hapa ndiyo unajenga International Airport. Mheshimiwa Rais, watu wa Migori wametafuta hiyo airport kwa muda mrefu sana, lakini sasa wakati wewe umekuwa rais, ndio sasa airport inakuwa international airport. Mheshimiwa Rais, unajua kila mtu anajitetea. Mimi nimefanya hapa muda mrefu, nimekuwa kiongozi miaka 25. Sasa vile unajenga hapa international airport, mimi naomba hii airport uite Junet Mohamed International Airport, Mheshimiwa Rais. ODM! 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 Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, juzi tulikuwa huko Kisumu. Juzi tulikuwa huko Kisumu. Watu wa Kisumu wamesema mpango ni broad based. Ukaenda Homa Bay jana, watu wa jana wamesema mpango ni broad based. Ukaenda Siaya leo asubuhi, watu wa Siaya wamesema mpango ni broad based. Watu wa Migori mnasemaje? Mnasemaje? Na kwa president mnasemaje? Mna uwacho nango? Uwacho nango? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, Mheshimiwa, hapa Migori ni miji ambayo iko na daraja moja. Daraja kubwa hapa inapita katikati ya town. Juzi ilinyesha mfuriko na maji ikabeba nusu ya daraja. Lakini jana ulipigia wewe mwenyewe minister ya roads, na amesema ametuma watu wa Kenya kuja kuangalia, na mimi akanipigia leo asubuhi, ameniambia next week Friday minister mwenyewe anakuja hapa pia kuangalia daraja yeye mwenyewe. Tutatembea na yeye. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wakati vile umesema mumeungana na Baba Raila Amolo Odinga, muliamua ya kwamba mnataka kutengeneza serikali ambaye haitabagua watu yoyote. Hapa watu wa Migori wamebaguliwa miaka mingi, au sivyo? Tumebaguliwa kuanzia uhuru mpaka sasa hivi, si namna hiyo? Wakati wewe umekuwa rais, ndio watu wa Migori wameona mabadiliko. Sasa hivi vile tunaongea, kuna kila constituency kuna barabara umeweka kwa budget ambaye mwezi wa 5 wewe mwenyewe unakuja kulaunch hizo mabarabara. Moja yao iko kwa constituency yangu inaitwa Posta Jikendo huko Nyarongi mpaka Makalda. Mnasemaje? Mheshimiwa, hiyo barabara, Mheshimiwa, hiyo barabara ambayo unakuja kuweka lami, hiyo barabara iliwekwa kwa mpango ya kuwekwa lami wakati ya serikali ya Jomo Kenyatta. Walingoja serikali ya Jomo Kenyatta haikufanya. Walingoja ya Moi haikufanyika. Walingoja ya Kibaki haikufanyika. Walingoja ya Uhuru juzi. Uhuru, wacha niseme kitu moja. Miaka 10 yeye amekuwa president hapa Kenya. Tuliona hii siku moja. Aliletea sisi dawa ya umbu, watu wakakosana hapa, viatu ikatupwa, ikakuwa shida, hakurudi tena. Si hayo ni kweli ama si kweli? President ya kwanza tumeona amefika Migori kwa mambo ya maendeleo ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, hapa watu wa Migori wameamua hawatadanganywa mara ingine. Tumechoka na maandamano. Sisi ndio tulikuwa bingwa ya maandamano hapa Nyanza. Firimbi kipigwa huko Nairobi, tulikuwa tunafunga daraja mara moja. Sasa safari hii mtu akicheza na wewe ndio tutafunga daraja, au sivyo? Wangapi wanasema lazima tuchunge rais wetu vile tulikuwa tunachunga Baba Raila Amolo Odinga? Nione mkono. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hapa Migori umejenga soko. Kuna soko kubwa hapa town kwa constituency yangu katikati ya town ambayo inaitwa Soko Mujinga, si mnajua? Sasa rais amesema atajenga modern market kwa hiyo soko, soko ya 1 billion shillings. Mnasemaje? Nimemaliza kwa kusema hivi.
Nimemaliza kwa kusema hivi, wale watu mnawajua, wale watu ya mashares, wale ambayo wamesema sisi sio shareholders, wamesema rais asikanyage Migori. Jana anasema ati kura ya watu ya Nyanza haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Wakati baba aliomba yeye kura, alikataa kumpiga kura. Alisema Raila hawezi kuwa rais hapa Kenya. Lakini William Ruto alipigia baba kura, akamkampeinia, akahakikisha ya kwamba ameshinda 2007 kura awe president. Lakini mnawajua wale watu wameibia hizo, mnamjua? Si mnawajua? Huyu ndio sasa anataka tena kuambia sisi watu ya ODM pali pa kwenda. Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Mtu ambaye anapatia wasichana mimba, mtu ambaye anakula mali ya yatima, mtu ambaye anakula mali ya wananchi bila kujali, mtu ambaye ameiba mali ya ndugu yake yote kabla hajakufa ako kwa ICU, mtu ambaye ni mtu ya ubaguzi, mtu ya chuki, mtu anasema ati Wakenya wengine sio Wakenya, hawana share na hawafai kupata maendeleo. Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Wengine wana campaign tu kwa kabila zao. Kalonzo ana campaign kwa huko Ukambani, ana campaign Makueni, inaitwa nini, Kitui na Machakos. Yule mwingine ambaye kichwa imefura hapa Nyamira tu. Hakuna pali ingine wanaenda, hakuwezi kuuliza kura pali pengine. Sisi hapa Nyanza tumesema 2027 tunasemaje? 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 Ya, hii sasa ni ya kufunga. Chama yetu kubwa, si mnajua chama kubwa hapa duniani ni gani? Ni chama gani? Chama gani? Chama gani inafuata ODM? Chama gani inafuata UDA? Sasa chama kubwa ni ODM, inayofuata ni UDA. Sasa UDA iko na rais, sisi pia tutapata hapa chini kitu, na Mungu atabariki sisi wote. Asanteni sana.